Selemani Bwenzi, pole kwa mchezo na pole kwa kupoteza goli 6-1.
Asante. Asante, ni moja ya matokeo ya mpira wa miguu.
Umefunga goli 6-1, lakini licha ya kufunga goli 6-1 umefunga goli. Kwako inakuwa ni alama gani kama wewe mchezaji?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili naishukuru familia yangu, nawashukuru walimu pamoja na benchi la ufundi la Ken Gold kuniamini na kuona kuwa na kitu naweza kukifanya katika timu yao.
Watu wengi walitamani kuona maingizo mapya katika kikosi chenu, lakini leo hajacheza baadhi ya maingizo mapya zaidi ya Zawadi Mauya.
Siwezi kuzungumzia hilo jambo kwa sababu mimi ni moja ya mchezaji, kwa hiyo sipo katika uongozi. Kwa hiyo sijajua nini sababu, na mwalimu yeye ndo anachagua nani aanze na nani asianze.
Mmefungwa, mmebakia kwenye msimamo pale pale mlipokuwepo. Hii ina maana gani nyinyi kama wachezaji, mna motivate vipi nyinyi kama nyinyi mkiwa ndani ya klabu?
Si kwetu inaumiza na ni matokeo mabaya kwa sababu michezo ambayo tumecheza ni mingi kuliko pointi ambazo tulikuwa nazo. Kwa hiyo tunamuomba sana sana Mwenyezi Mungu atujalie kuibakisha timu katika sehemu salama.
Mnakwenda kucheza mchezo unaofuata, lai kwa mashabiki na wachezaji kwa ujumla, mnaenda kuambizana nini kuikabili mechi inayofuata?
Hata huu kwetu ulikuwa ni mchezo muhimu sana, na katika michezo ambayo inafuata kwetu ni michezo muhimu. Kwetu tunahitaji kila mchezo ambao tunaenda kucheza tusipoteze. Lakini hii imetokea kwa tumepoteza, ni moja ya matokeo ya mpira na tukubaliane nayo.
Yanga walikuwa bora sehemu gani licha ya kuwa na kikosi kipana na timu kubwa? Walikuwa bora sehemu gani?
Yanga ni kubwa na ubora wa kila mchezaji mmoja mmoja ndicho ambacho kimetuadhibu. Kuto kuwaheshimu wapinzani na kuto kuziba ile mianya ya makosa yetu ndio ambacho kimetuadhibu. Kwa hiyo ili ufungwe lazima ukosee. Kwa hiyo tumekosea ndio maana tumefungwa. Mwalimu ameona hilo, kwa hiyo ataenda kurekebisha kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo.
Baada ya goli 4 kufungwa kipindi cha kwanza, mkarudi vyumbani, mwalimu anaenda kuambia nini mwalimu?
Mwalimu alituambia tucheze kwa kujiamini, kwa sababu hata kama tungefanyaje magoli yalikuwa yanazidi kuendelea. Tucheze ili kujiamini na kujitoa kwa kila mmoja, kwa sababu timu inahitajika ipate matokeo. Kwa hiyo tumerudi, tumefuata yale maelekezo kwa timu inahitaji kufanya nini na kipi kizuri ambacho tunatakiwa kuifanya.
Licha ya kupanda ligi kuu Tanzania bara, mnajifunza nini kutoka championship na sasa mko ligi kuu Tanzania bara?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu na championship tofauti na ligi kuu. Lakini walimu wanajua kwa wanahitaji kufanya nini na benchi la ufundi pia linahitaji kufanya nini. Kwa hiyo sisi wachezaji ni kufuata yale maelekezo ambayo walimu wanasema na benchi la ufundi linasema, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu timu itabakia ligi kuu.
Mna imani?
Timu itabakia ligi kuu.
Nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu.
Shukrani.
UBA TV, excellence is our signature.